Muungano wa Jubilee umetoa orodha yake ya wanachama 7 ya watakaojiunga na kamati ya pamoja ya bunge na wanachama wa CORD itakayobuniwa kwa lengo la kubuni tume nyingine mpya ya uchaguzi IEBC. Wanachama hao ambao wataongozwa na seneta wa Meru Kiraitu Murungi ni mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Jimmy Angwenyi, mbunge wa Taveta Naomi Shaban, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, seneta maalum Beatrice Elachi na mbunge wa Mandera Magharibi Mohamud Mohamed.
To inquire into the allegations against the Independent Electoral and Boundaries Commissioners and the Secretariat. Once an investigation into the allegation of the commissioners and secretariats are done, then we go to B, which is the second mandate of this constitution. And it says, on the findings of A above, then the Joint Select Committee may recommend legal mechanism for vacation from office of the current commissioners of the IEBC and the Secretariat in accordance with the Constitution.
Upande wa mrengo wa upinzani CORD, wanachama wake ambao wataongozwa na seneta wa Siaya James Orengo ni seneta wa Machakos Johnston Muthama, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, mwakilishi wa wanawake Mombasa Mishi Mboko, mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu, seneta wa Makueni Mutula Kilonzo na Profesa Helen Sambili.
Each member of the committee will have a single vote. That's the right of all the 14 members. The right to vote, either to vote for, to vote against, to abstain. But the adoption of the report of the committee must be adopted by two-thirds majority of the 14 members, which is 9 members.
This committee should be able to report to Parliament within 30 days. That means that both the report and the bills should be before Parliament within 30 days from the date or when the motion is passed in both houses of Parliament.
Kinachosubiriwa sasa ni kuwasilishwa kwa hoja katika bunge la taifa kubuni rasmi kamati hiyo ya pamoja. Vincent Oduor, QTV.